Hivi ni katika vifaa ambavyo tutatumia kwa kufanya hijama, na hapa tuna hizi cups ambazo zinakuwa na size tofauti tofauti, lakini pia hapa kuna hizi tunaita wood therapy ambazo tunatumia kwa ajili ya kufanya massage. Pia kazi ya woods hizi zinatumika kwa ajili ya kupunguza mafuta mwilini, kupunguza nyama uzembe pamoja na vitambi. Na hapa tutakuwa tuna haya mafuta ya ambayo yanakuwa yamefanyiwa kisomo, lakini ni mchanganyiko wa mafuta mbalimbali ambayo tunatumia kwa ajili ya kufanyia massage. Lakini hapa tunakuwa na maji ya ruqya pamoja na spirit kwa ajili ya kufanyia usafi kwenye eneo ambayo tunafanyia hijama. Na hizi ni katika aina za pumps ambazo tunatumia. Kuna hii pump ya automatic ambayo inatumia charge, lakini hii ni manual na ile ni massage gun. Karibuni. Huyu ni mgonjwa wetu ambaye kwa siku ya leo tutakuwa tunamfanyia massage pamoja na hiyo hijama. Lakini mgonjwa huyu anasumbuliwa na tatizo la mgongo, na hii ni session yake sasa ya pili tunamfanyia, na baadaye tutamhoji namna anavyoendelea. Kwa hiyo kabla kuwafanya hijama, tunaanza na massage ambayo tutaanza na kupulizia. Hii ni rec water ama recitation water ambayo maji haya yanakuwa yamesomewa Quran. Quran ni shifa, Quran ni dawa. Kwa hiyo tunaanza kumrelaxisha mtu kwa kupulizia maji ya ruqya, na baadaye anakuja kumwagiwa. Kama nilivyoanza kutangulia mwanzo, tumeanza kupuliza kwanza maji ya ruqya kwenye sehemu ambayo tunamfanyia mtu hijama. Lakini kama unavyomwona hapa, amelala kwenye eneo ambalo yuko comfortable, hapati usumbufu wowote. Eneo ambalo amelala, amelalia tumbo lake kwa ajili ya kupata eneo la mgongo. Kwa hiyo baada ya hapo ataanza kufanywa massage kwa kumwagiwa mafuta ambayo yatapakwa kwenye mgongo wake. Na haya mafuta yatasaidia kufanya massage kwa usahihi, lakini pia yanasaidia kurelaxisha muscles, yanasaidia kuondosha maumivu ya mgongo. Kama tunavyomwona daktari wetu hapa anaanza kupaka, anaanza kueneza mafuta eneo la mgongo, na atatumia vifaa vingine kwa ajili ya kufanya massage. Nafikiri kuna watu watakuwa wanashangaa kuhusu hii taa. Inshallah tutawaeleza hii taa inahusiana na nini. Kama tunavyomwona daktari wetu baada ya kueneza mafuta kwenye eneo la mgongo ya mgonjwa wetu, sasa anaanza kufanya massage ya mkono na baadaye atatumia massage ya vifaa. Baada ya kufanya massage kwa takriban dakika 5, ambayo hii inahusisha massage ya mkono, sasa ataanza kutumia vifaa vile ambavyo tumeviona mwanzo ambavyo vinaitwa wood therapy kwa ajili ya kufanyia massage. Tukianza na hiki kibao cha mwanzo ambacho tunamuona hapa daktari wetu anakitumia, hiki kinasaidia kusambaza mafuta, lakini pia vile vile kinasaidia kuanza kurelaxisha muscles. Hii inaitwa roller. Kazi yake pia ni kufanya massage, lakini pia hii inatumika kwa ajili ya kupunguza tumbo, inatumika kupunguza nyama uzembe, pamoja inasaidia kurelaxisha muscles, inaondosha maumivu. Kama unavyomwona hapo daktari wetu akiwa anamfanyia mgonjwa massage. Baada ya muda kuendelea kufanya massage na hii roller, tutabadilisha kutumia kifaa kingine kwa ajili ya kufanyia massage. Hiki ni katika moja ya vifaa vya ile wood therapy ambacho kinatumika kwa ajili ya Kupunguza matumbo kama tulivyoongea mwanzo, lakini pia kinatumika kama massage technique ambayo inatengeneza suction kama hivyo unavyoona inavyofanywa. Unaona kabisa mgongo wa mgonjwa unakuwa una red, this means yani damu inatembea sawa sawa kiasi cha kufanya mwili sasa unakuwa unaonekana kama vile unavilia damu, lakini ni kwamba hii blood flow sasa inakwenda vizuri. Lakini pia inakuwa ni moja ya technique za massage ambayo inaitwa scraping method. Kwa kufanya hivyo, tunaendelea kumweka sawa wa mwili wake, lakini pia kufanya damu izidi kutembea vizuri kiasi anapokuja kufanyiwa hijama damu itoke vizuri. Baada ya kumaliza na kile kifaa kama kinu, sasa hichi nafikiri kinaweza kufanana na vile ambavyo wanafanyia mafundi kuwekea ukuta sawa. So it's the same thing kinachofanya kama vile vifaa vingine vilivyopita, lakini hii inasawazisha zaidi muscles na inaweka vizuri, yani damu kutembea vizuri. So tutaendelea na hii massage hadi itakapoona sasa muscles zimepungua, ile tension ya muscle imepungua, lakini pia mgongo wa mgonjwa wetu ukizidi kuwa red, ina maana blood flow iko vizuri, na hii inamaanisha kwamba damu chafu inazidi kusogea eneo la juu la ngozi. Baada ya kumaliza na wood therapy, sasa tunaingia kwenye hichi kifaa unachokiona hapa. Hii ni cup, lakini wanaita silicone cup ambayo inatumika pia kwa ajili ya kufanyia dry cupping na pia inatumika kufanya moving massage. Hii ni moja ya technique ya ni moja ya aina ya massage, lakini pia ni moja ya aina ya yani cupping. Kwa hiyo ni ina take role nyingi, inafanya dry cupping, lakini pia inafanya massage cupping. So hii inaitwa moving massage cupping, hii inayofanywa hapa, na hii inatumia na silicone. Sometimes we can use ile vikombe vya plastic ambavyo tunatumia kwa ajili ya kufanyia hijama. Na kama unavyoona anavyozidi kukisambaza, kukitembeza hichi kikombe, ndio zaidi ngozi ya mgonjwa wetu inazidi kuwa red, kwa sababu sasa yani damu inazidi kupanda juu, ambayo damu ni chafu inazidi kupanda juu, na hii inamaanisha pia blood flow inazidi kuwa vizuri. Hii inayofanya sasa ni moja ya moving massage cupping, lakini ni technique ambayo tunaitumia kwa sehemu ambazo zinakuwa ziko tense, muscles zimekaza. Ukifanya hii aina hii ya massage inasaidia kuondosha maumivu kwa haraka. Oh. Hii pia ni aina ya massage ambayo tunafanya Pure Hijama. Tunatumia hii inaitwa massage gun ambayo inatumika kwa ajili ya kuingia deep zaidi kwenye muscles na inasaidia kuondosha maumivu kwa wale wote wenye maumivu ya mgongo, maumivu ya viungo, maumivu ya mwili, uchovu. Inasaidia kuondosha, inafanya blood flow kutembea vizuri na stimulate nerves na inafanya kazi nyingi, pamoja na kwamba kuna watu wengine wanatumia, mfano watu wa mazoezi, watu wa gym wanatumia kwa ajili ya kuondosha tension ya muscles baada ya kufanya mazoezi. Ni nzuri ukawa nayo nyumbani pia vile vile, hapa zinakuwa zinapatikana. So this is massage gun. Unaweza usiwe na utaalamu wowote, lakini Ukaweza kuitumia, na inakuwa na heads tofauti tofauti, na heads zake inategemea na sehemu ambayo unaifanya, lakini this is multipurpose head ya massage gun ambayo inaweza kutumia sehemu yoyote, na iko na speed pia, unaweza kuongeza speed, unaweza ukapunguza speed, so inakuwa inakwenda deep zaidi kwa ajili ya kufanya massage. Kama unavyoona, hiyo ni spidi ya kwanza, lakini pia ina spidi ya pili, ya tatu hadi ya nne, na ziko design nyingine ambayo ina spidi zaidi ya moja, so ina depend na sehemu ambayo unaifanya, lakini pia pressure unaona unaihitajia kwenye eneo husika unalofanyia massage na hii massage gun. So the more speed the more yani inavyoingia deep kwa ajili ya kufanya massage. Na hapa kama unavyoona mgonjwa wetu amezidi kurelax kutokana na massage anayofanyiwa. Kama tunavyomwona daktari wetu anaanza kuseti hizi taa ambazo taa hizi zinatumika kwa ajili ya kutoa joto, na joto ambalo linamsaidia mgonjwa damu kuzidi kutembea vizuri, lakini pia vile vile inafanya inaondosha maumivu, ina stimulate nerves. Hii ni taa ambayo kama unavyoiona jinsi ilivyo. Sasa hapa daktari wetu anaanza kuweka cups ambazo kabla kufanya wet cupping ambayo tunaikusudia, kabla kufanya anatakiwa afanye hii inaitwa dry cupping. Kwa hiyo hivi vikombe vinawekwa sehemu ambayo inatakiwa kufanya hijama ya kutoa damu ili kuweza kuvuta damu inayotakiwa kutoka ambayo yenye maradhi yenye sumu zote. Kuna maeneo ambayo hijama inaweza kufanywa na kuna zile sehemu ambazo tunazungumza sehemu za sunna, lakini kuna sehemu ambayo inaenda moja kwa moja kwenye tatizo. Na tukizungumzia hii sehemu ya kwanza kabisa hapa chini ya shingo kidogo, hii ni moja ya sehemu ya sunna, lakini pia vile vile ni sehemu ambayo inakuwa inatibu maradhi mengi zaidi ya 72. Na maana kuna maradhi ambayo wewe unaweza kuwa unayafahamu, lakini kuna maradhi ambayo wewe huyafahamu pengine yapo kwenye mwili wako. Kwa hiyo kwa pointi hii inaweza kuwa ni sababu ya kupona maradhi mengine unayotambua na usiyotambua kwenye mwili wako. Daktari wetu zaidi anaendelea kuvitandaza vikombe kwenye mgongo wa mgonjwa wetu, na hizi sehemu hii ambayo unaiona pembeni kidogo ya bega inasaidia kwa ajili ya matatizo ya bega, lakini pia vile vile anakwenda moja kwa moja kwenye moyo. Na hizi sehemu pembeni ambazo anaziweka hapa pembeni ya uti wa mgongo, hii inasaidia kwa ajili ya matatizo kama matatizo ya mapafu, matatizo ya figo, matatizo ya ini. Na hii sehemu ya mwisho ambayo anaiweka hapa inasaidia kwenye matatizo ya nguvu za kiume, lakini pia vile vile inasaidia matatizo ya sciatic, matatizo ya mgongo. Kwa hiyo ziko sehemu kadhaa nimejaribu kuzielezea kwa uchache, lakini maeneo yako mengi ya kufanyia hijama, na kama tulivyozungumza mwanzo, aina ya hijama ambayo inafanywa kwenye sehemu husika inawezekana ikawa ni kwa sababu ya sehemu ya tatizo hapo hapo, lakini inawezekana ni sababu ya kufanya labda kwenye sehemu ya sunna, lakini pia vile vile inawezekana ni kwa sababu ya moja kwa moja sehemu hiyo inapofanywa inaelekea kwenye tatizo husika. Sio lazima kufanya hijama pale ambapo unauma. Na hivi vikombe vitatulia hapa kwa muda wa dakika 5 hadi 7 kwa ajili ya kuzidi kupandisha damu chafu kwenye eneo la juu la ngozi, na baadaye ndo tutaanza kukata. Kama unavyoona, hii ndio hijama.
Hijama kavu. Kabla ya kufanya hijama ya kutoa damu, lazima mtu afanye massage, na baada ya massage anafanyiwa hii dry cupping, na baada ya dry cupping sasa ndio anakuja kufanyiwa hijama yenyewe ya kutoa damu chafu. Kama tunavyoona sasa, daktari wetu ametoa vile vikombe vya mwanzo ambavyo tuliweka kwa ajili ya kufanya dry cupping ya kuzidi kusogeza damu kwenye eneo husika, na sasa anafuta kwa ajili ya kuondosha bakteria, ambapo hiyo ni pamba yenye spirit. Na baada ya hapo sasa ataanza kufanya cutting ambazo zinakuwa ni ndogo ndogo, na kwa maumivu yake pengine mtu anaweza kahisi maumivu makali sana, lakini maumivu yanakuwa ni kama mtu anakuchora na peni ama mtu anachoma choma na sindano. Hiyo ndio inakuwa inapoweza mtu anaweza kuniuliza kuhusu maumivu yake, maumivu yanakuwa ni ya hayo. Hapa daktari wetu anaanza sasa kukata zile eneo ambazo zimewekewa cups mwanzo kwa ajili ya kufanya damu itoke vizuri. Kama unavyoona ni small small cuts, yani haina maumivu hayo mtu ambayo anaweza kuyafikiria, na alama zake zinakuwa zinaondoka kwa haraka, tofauti na zile ambazo zinafanywa kwenye maeneo labda mtu anakata pakubwa sana. Na hizi kama unavyoona hapa ni alama ndogo ndogo ambazo baada ya muda zinaweza kuondoka, lakini pia zitafanya damu itoke vizuri. Bado daktari wetu anaendelea kufanya cuttings kwenye zile eneo ambazo zimewekewa round mwanzo na hivi vikombe, na kama unavyoona kwenye hii eneo jingine, kabla ya kurudishia kikombe, damu inaanza kutoka kidogo kidogo. Damu inayotoka jamani ni damu chafu tu yenye maradhi, haitoki damu safi, haina uhusiano wote na damu ambayo inahitajika mwilini. Baada ya kukata hapa sasa vikombe vinahitajika kurudishiwa ili kuweza kufanya damu ijae sasa kwenye hichi kikombe, na inayotoka hapo ni damu chafu ambayo haihitajiki mwilini. Yote hii ni damu chafu inayoanza kutoka kwenye maeneo ambayo tayari daktari ameshakata, na ataendelea kwenye maeneo mengine ambayo bado hajatoa vikombe kwa ajili ya kukata. Daktari wetu anaendelea kukata maeneo mengine ambayo yaliwekewa vikombe, na nasisitiza tena kwamba hii kiwembe kinachopigwa hapa hakina maumivu kama unayoweza kuyafikiria. Ni kama maumivu ya peni, ama mtu mwingine anaweza kuhisi kama vile anatekenywa, inatika, lakini sio maumivu kama mtu anayoweza kuyafikiria, mtu anaweza kuyapata kwa kupitia hichi kikombe. So hapa ndipo inapotolewa ile damu chafu ambayo inayotakiwa kutoka, ambayo imesogea juu ya layer ya juu ya ngozi, na hapo kikombe kikirudishiwa, ina maana damu chafu sasa ndipo inapoanza kutoka. Bado daktari anaendelea kuweka alama kwenye sehemu ambazo zinatakiwa damu zitoke. Kama unavyoona, haya maeneo ambayo tayari yamesharudishiwa vikombe, damu Imeanza kujaa kwenye hivi vikombe, na si lazima kwamba damu ijae ya kwenye hivi vikombe, japo inapotoka vizuri ina maana mtu anaonyesha kwamba anakunywa maji vizuri, lakini pia vile vile blood flow yake iko vizuri. Na kuna sababu kadhaa ambazo zinaweza kumfanya mtu damu yake isitoke vizuri. Moja ya sababu ambayo inafanya mtu damu yake isitoke vizuri, kama mtu hanywi maji ya kutosha sawa sawa, kama ana maradhi ya muda mrefu, ametumia dawa za muda mrefu, lakini pia vile vile ana matatizo labda mashaitani, hasad, sihir, inaweza kufanya damu isitoke. Na ndio maana kabla kufanya hijama kwetu tunakutumia utaratibu wa kuweza kujiandaa wewe na tiba ya hijama. Kwa hiyo hapa kama unavyoona damu inaendelea kutoka kwenye haya maeneo ambayo tayari yameshakatwa. Hii ni damu chafu. Daktari wetu anaendelea kurudishia vikombe kwenye maeneo ambayo bado haijarudishiwa kikombe. Kwa hiyo hapa sasa ndio damu ile chafu inaanza kuingia kwenye kikombe kama unavyoona. Kwenye maeneo mengine haya tayari damu ishafikia sehemu ambayo damu inatoka vizuri. Kama tulivyosema mwanzo, hii ni sehemu ya katikati ya mgongo, inakuwa inasaidia changamoto nyingi ikiwemo changamoto ya sciatic ambao unakuwa ni mshipa mkubwa unaopeleka taarifa eneo la chini la mwili, lakini pia vile vile inasaidia matatizo ya nguvu za kiume kwa wanaume, lakini matatizo ya uzazi kwa wanawake, kwenye matatizo ya kupata period ambayo ni nzito, period inakuwa haiendi vizuri, period ambayo unatoka mtu anapata maumivu makali, inakuwa inasaidia, lakini pia vile vile kwenye matatizo ya uzazi kwa upande wa wanawake na wanaume. So kama unavyoona, haya ni maeneo ambayo tayari damu imetoka vizuri. Sehemu nyingine damu ikiendelea kutoka, huku pengine tunaweza kuanza kutoa kwa sababu inaonekana tayari ishakuwa imetoka ya kutosha. Na hapa utaweza kuona namna tunavyoizungumzia damu chafu inavyokuwa. Tunaanza na eneo ambalo tunasema hii ni eneo ambayo inatibu zaidi ya maradhi 72, lakini haijatoka vizuri. Na hili ni eneo la pili ambayo inakuwa ni kama mbadala wa sehemu hii ya kwanza, na alhamdulillah sehemu hii damu imetoka vizuri kama unavyoona. Hii sasa ndiyo damu chafu yenye maradhi, kiasi kwamba hata ukiona unaweza ukajiuliza hii kweli inatoka kwenye mwili wangu. Hii ndiyo damu chafu. Subhanallah. Daktari wetu akiwa anaendelea kwa maandalizi ya kuondosha vikombe vingine, kama unavyoona hivi vikombe vimejaa damu ambayo haihitajiki mwilini, na hichi ni kikombe cha pili ambacho kimetoka vizuri. Subhanallah, salam. You can see hii ni damu ambayo haihitajiki mwilini. Daktari wote aweza kuambia uwe na thick blood kama hii. Subhanallah. Hiyo ndiyo damu chafu, and this is hijama. Inapofanywa kwa usahihi inatoka damu vizuri kama hivi unavyoona, damu imeganda design kama maini, lakini hata ukiangalia cuts hazionekani, yaani mpaka uzitafute na uziangalie kwa ukaribu sana, na maana hivi vidonda havichelewi kupona, na hata mtu mwenye sukari anaweza kufanya kama inafanywa kwa usahihi. Bado tukiwa tunaendelea kutoa vikombe ambavyo vinaonekana kuwa ni tayari.
Kwa ajili ya kutolewa kama unavyoona. Hii pia ni damu chafu. Alhamdulillah, tunaweza kusema this is hijama, this is hijama. Tunaendelea kutoa vikombe ambavyo vimejaa, na hii ni katika eneo ambayo tumesema kwa wale wenye matatizo ya pressure, matatizo yote ya moyo, matatizo ya kifua. Hii ni moja ya sehemu ambayo ni muhimu kufanyiwa, na kama unavyoona damu imetoka vizuri. Allahumma barik, Allah mjalie afya mgonjwa wetu. Akifanya hijama basi afanye kwa ajili ya kudetox. Sometimes blisters zinaweza zikatokea kama malengelenge, lakini kama kikombe kitakuwa kimewekwa sana ama kimebanwa sana, ama kama mtu atakuwa labda damu yake ni chafu sana, lakini kama tunavyoona hapa, alhamdulillah, hakuna blisters sehemu yoyote. Hii ni hijama. Hijama ni tiba ya kutoa damu chafu mwilini kupitia kwenye ngozi. This is hijama. This is how we perform hijama in our clinic. Easiest way kabisa ya kutoa maumivu ya mgongo. Haya ni yale maeneo ambayo tumesema yanakuwa yanasaidia matatizo mengi. Mtu anaumwa nyonga, anaumwa, ana matatizo ya nguvu za kiume, hiyo sehemu ambayo inatolewa saizi hapo. Kwa wanawake, matatizo ya uzazi yote, miguu labda inakuwa haina nguvu kwa sababu ya mtu anapata ganzi, inaanzia ganzi kwenye eneo la chini ya makalio mpaka kwenye kidole ama kisigino, basi inaweza kuwa ni sciatic, na hii ni moja ya pointi zake. Na sciatic ni mshipa ambao unapeleka taarifa zote kuelekea chini ya mwili. So kama unavyoona, hiyo ndiyo hijama na hiyo ndiyo damu chafu iliyotoka. Hii ni eneo muhimu sana kwenye matatizo ya figo, ini, na alhamdulillah imetoka vizuri, na hii inakuwa ina correspond matatizo mengi, lakini I'm talking about matatizo ya figo na ini kwa eneo hili na matatizo ya mbavu. Subhanallah salam. You can see, hii ndiyo hijama, hii ndiyo damu chafu ambayo kama unavyoona daktari wetu anasambaza mafuta maeneo ambayo yamewekewa vikombe, na baadaye anakuja kufuta na spirit kwa ajili ya kuondosha vijimelea vyovyote, kuondosha infection pamoja na kumfanya mgonjwa wetu azidi kuwa salama zaidi. Na hapa daktari wetu anamalizia kwa kuweka dawa ambayo itafanya vidonda vikauke kwa haraka, lakini pia visimuwashe. So kama unavyoona, na dawa hii inatumika kwa ajili ya kazi nyingi, kwa ajili ya kufanya vidonda vipoe kwa haraka, lakini pia vile vile inafanya kwa wale ambao wamepata kuungua, kama unawahi kidonda bado kibichi, inaondosha kabisa alama ya moto. Lakini pia vile vile kwa watu wenye fungus za muda mrefu, hii dawa inasaidia. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na magaga, yani hadi kama vile anatisha. So dawa hii inafanya kazi nyingi, lakini kwa hapa tunaitumia kama dawa ya kusafishia, dawa ya kuondoshea, dawa ya kusababishia vidonda vipoe kwa haraka, visiwashe, visiweze kuletea usumbufu wowote mgonjwa wetu, na alama haibaki kama vile unavyoona, yani zimebaki hizi round na after some time zinaondoka kabisa. So tunaweza kusema walillahi alhamd, tumemaliza. Shukran sana kwa kututizama, kwa kutufuatilia. This is how hijama is done in a good manners. Alhamdulillah. Na baadaye utapata kumsikia mgonjwa wetu baada ya kufanya hijama ameendeleaje, anajisikiaje, na wakati kabla hajafanya hijama alikuwa anajisikia vipi. This is how hijama is done. Alhamdulillah.